Bunge power! Bunge power! Kwa wenye wanijui naitwa Eva. Mimi hapa sijakuja kuunga mtu wote mkono kwa sababu huyo huyo Ruto ndiye ameweka wazazi wetu wanalala nje. Huyo mnapigia debe huyo. Tusipoenda miaka 5 akanyage nje. Mimi nakwambia mimi ni Mluhya wa Vihiga. 2008 nyumba yangu iko barabarani. Wakikuyu walikuwa nakunywa maji wakiteremka kwetu. Nasikia? Mimi nishawaiona shingo ya mtu ni refu sana. Kama hujawahi ona, naweza sema ni mtu. Nasikia? Sisi wenyewe wa kutoka Rift Valley, kuna mwaka 2020 21 ndege zimeishia pale Kapsabet, mahali panaitwa Kaptobongen. Watu wetu walibomolewa, watu wetu walitolewa kwa makaburi. Mudavadi muliishia pale na ndege, kila mtu na ndege, mkawaahidi watajengewa. Watu wetu wamekuwa maskwata. Na maskwata Kenya hii ni watu wangapi? Mkikuyu na Mnandi ndio maskwata peke yao. Kwa sababu gani kuambia hivyo? Huko kwetu watu wenye wanapewa shamba la forest ni maskwata. Unasikia wametoka Entebbe, wametoka wapi? Wanakuja pale ni Galei. Hakuna Mborahe, hakuna. Tunataka tujue maskwata Kenya walizaliwa na mama mgani na baba mgani, kwa sababu unapata mtu anaon shamba mamilioni ya pesa na akikuja kule yeye ni squatter. Why? Kwa nini kabila zingine hazina masquatter? Jambo la pili, tukikumbuka vizuri, Gen Z wamekuja wakatuamusha vizuri sana. Wazee ama rika yangu hii, mimi sio Gen Z, mimi ni mzee, mimi sio Gen Z. Duale alituambia watu wenye walienda kuchimba migodi kule kwao na walimu wenye walitoka Western wakaenda huko, walimu wetu ndio walivukishwa kutoka huko paka kwa kina Duale kufundisha watoto wakamalizwa. Bado mtu aongeleangi hiyo kitu. Walirudi Western wanaanza hawajai kompensetiwa, wanalia. Na hapa tuko na viongozi wetu. Mudavadi amka jamani. Mudavadi mwana wetu, buka. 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 Watoto wetu wenye walitoka kule wako nyumbani na uko sitting room, bedroom unakula. Jamani Mudavadi, ni nini mbaya? Mwana wa Hana, nini mbaya? Ni nini mbaya? Si ati sisi Waluhya tuongei. Sio sisi Waluhya ati tumenyamaza tujui penye tunaenda. Wakati tutaamka tuwe kitu kimoja. Mjinga akierevuka, mwerevu baki mashakani. Nataka niwaambie hivi. Yes, ndugu zetu wa Kikuyu kina waramba sahi. Kina waramba. But saa hii wacha niwaambie kitawaramba kwa sababu unapata mtu kama Kirima ako na maplot, alipataje? Na kuna mtu hata hana plot. Kenya haina ile authority ya kuset, hakuna mahali itapita mabilioni fulani na huyu maskini apate. Mtu saa hii ako mchangani, Kirima ako mchangani, lakini anaoni Saika karibu yote na ako mchangani. Wait na bidii. Hii ni colon, wait. Nasema sababu Ruto ameingia jana. Ruto ameingia jana. Bidii yake saa hii anapora. Si ndivyo? Wewe uko kwa mawe. Najua unanijibu na sababu unatoka Western. Na sitakosa kukuambia utakula barabara in Australia. Wahindi ndio hawa, wazungu ndio hawa, wamefunga virago wanaenda wapi? Sababu ushuru inawamaliza. Mimi hutanifanyia kazi nikulipe na nilipe government. Nasikia? Ati unikufanyie government ikuje nikate. Hamuoni mnabebwa ujinga?
Unalipwa mshahara wa 50,000. Ukienda kwa bank unatoka na 20,000. Zinaenda wapi? Hizi nyumba zenye tunajengewa kabisa, wewe na akili yako mzuri, nyumba udongo hujanunua, hauna title deed, hauna agreement, na unasimama najengewa nyumba boma yangu. Yaani wewe ni nani? Wenye wamehamishwa pale Ngara ni nyumba pengine za mababu na mababu wa mababu zao. Mbona wamehamishwa? Kama ni zao walikuwa wanalipia na ni rent peke yake wanahamishiwa. Wewe ni nani? Sembusa, wewe ni nani? Uko kwa barabara unatafuta
Boma yao.
Utafute nyumba Nairobi. Mwenye analipia boma yangu yeye ni mtu mjinga. Tafuta kule ploti nyumbani, nunua, jenga, wachana na serikali. Serikali ni mimi na wewe, kitakukula na kitakuramba. Na hatujakataa. Wengine mimi tangu nianze kuvote, imagine kura yangu inaendanga tu missing. Inaendanga tu missing. Lakini raundi hii kama Raila huko unanisikia, baba. Baba. Saa hii wacha nikwambie, wakati Mluhya ataerevuka, baba, nakuomba, saa zile Mluhya ataerevuka utabaki mashakani. Mnatuitanga mashemegi, hatujui hiyo ushemegi inatokea wapi, sababu hata Aida si Mluhya. Yes, ni nyanyake alitoka huko kitambo, miaka kitambo sana. Yes, nasikia. But saa hii vile tunaongea hivi, baba amebaki peke yake, aliingilia kwa damu ya jensi na ameenda bedroom amenyamaza. Wanafokia mtoto wetu Sifuna. Sifuna Kongole. Kasana baba, tuko nyuma yako, tunasikia, sio tutakuacha, tuko nyuma. Sifuna kanyaga hapo hapo, tuko nyuma yako na tuko nyuma, tunaitwangwa watiaji, eh? Sisi ndio mobilizer, tutafanya kazi na serikali ya saa hii. Wacheni waambie, mnajidanganya. Ule jamaa anajitafutia ujanja wake. Weka pale ungojee ati atakutafutia, ngoja sana. Simbarikiwe.